Ahlan wasala wa Tanzania, tumeamka vizuri kabisa, Jumatano njema kabisa nyeupe, tumeamka na afya njema kabisa. Mimi naitwa Heri Mpinga Shari, toto la kishua, mboga saba zote za majani. Nipo hapa leo, tumewatembelea baadhi ya mashabiki walevi wa mpira, walevi wa soka kindakindaki. Nipo na mshabiki mwananchi kabisa, jezi yake haitakiwe ujieleze sana kwamba huyu ni shabiki wa timu gani, nadhani inajulikana. Dada, habari yako?
Safi.
Tujuze jina lako, Watanzania wanataka kufahamu leo niko na nani?
Upo na Queen, ni katibu wa tawi Temeke Mikoroshini, alimaarufu Mama Msuva.
Mama Msuva, katibu wa tawi la Yanga Temeke Mikoroshini, tawi la Yanga.
Temeke Mikoroshini.
Mama Msuva, tunataka tuzungumze masuala ya kimpira zaidi. Masuala ya kimpira, jana kulitokea majirani zenu, rafiki zenu, dabi yenu kabisa ya town, Simba Sports Club ilitokea jana, walikwenda kukiputa na Al Ahly kule kwao Cairo. Sasa ile hali ambayo iliyotokea pale, uliona kweli walikuwa wanakidhi kile walichokipata kule, kwa maana wamekwenda robo na wametoka robo, umeona wamekidhi, ndo aina yao ya mpira ule, au umeona kabisa kuna kitu kinatakiwa kiongezeke?
Yaani kiukweli si napenda kuwashukuru tu kwa ile sehemu waliofikia, kutokana hawana vigezo vya kuendelea na nusu, kwa sababu hawajakidhi vigezo kwa namna moja au mbili. Unapokuwa katika mashindano yale, inabidi akili yako iwaze mbele, iwaze na nyuma, kwa sababu Simba akiingia nusu fainali faida maana kwa klabu pia na kwa taifa kwa ujumla.
Kabisa kabisa.
Sasa basi, unapokuwa unaingia katika mashindano yale, inabidi utumie akili ya ziada, kwa sababu katika hapa klabu na mashabiki na taifa kwa ujumla inatuangalia sisi, inatutazama sisi. Ushanielewa vizuri? Kwa sasa hii inakuwa haina maana nzuri kwamba kila mwaka unakuwa unafikia robo tu, unafikia robo tu, inabidi ujitathmini katika akili yako. Kwa nini kila siku inakuwa robo? Kwa nini kila siku inakuwa robo? Kuna kitu gani hapa ambacho tunakipoteza sisi kushindwa kufika mbele au kuendelea mbele? Ushafahamu vizuri. Na kwa upande mwingine, unapokuwa darasa la pili au unakuwa darasa la saba, lazima utofauti uwepo. Kwa wale Simba nao bado watakuwa darasa la 4 tu, hawajafikia level kwa darasa la 7. Na mtihani unafaulu kutokana na akili yako jinsi unaokuwa nayo. Yani Simba ni timu kubwa, ni nzuri, lakini wanasajili wachezaji, ushanifahamu, kwa majina na sio kwa utendaji wa kazi. Nadhani mwandishi wa habari uliangalia ile game, si ndio vizuri, unaona vizuri tu.
Mwanzo mwisho.
Kuna hesabu pale zimefanyika, lakini kwa mechi ile ibidi wao kama wametokea nje, na maana wakaipe faida au wakabadilisha matokeo mule ndani ya uwanja. Lakini kaingia Onana akipata mpira anapoteza. Wewe mchezaji mkubwa, inabidi wewe kama mchezaji mkubwa kuna nafasi za watu unakava wewe. Kwa hiyo inabidi uonyeshe ukubwa wako na ufanyaji wako wa kazi. Mpira una ubisho. Yanga kuna ubisho, kuna Max Nzengeli, kuna Pacome, kuna Romarisa, au sio?
Ndio.
Lakini ubisho kama ubisho unabaki mtandaoni, lakini uwanjani wanafanya kazi. Ushafahamu vizuri. Engineer ni mtu mmoja ambaye tunapenda sana kumshukuru. Sio mimi tu, washabiki wenzangu, wapenzi wa mpira na Tanzania kwa ujumla. Alichokiona yeye, mimi nataka mtu wa kazi na sio ubisho. Timu inahitaji pointi, timu inahitaji ushindi ili tusonge mbele. Ushanifahamu vizuri. Wewe unaita ngonjera, unaita mashairi, inakuwa kweli haipendezi. Na washauri tu waige mifumo ya Yanga, waige wachezaji wa Yanga. Sisi tukiwa uwanjani tunataka kazi. Mabeki zetu sio wacheze na majukwaa. Unapata mpira, inabidi wewe ufanye kile ulichoagizwa na kile ulichotumwa uwanjani.
Wewe unahisi kanuni ingeruhusu Yanga kushiriki hii African Super League, wewe ungefika hatua ya kupita hapa ambapo wenzenu wameshindwa kufika?
Yaani sisi tunge mpaka finali kabisa.
Kabisa. Kipi kinakusababisha utuambie kwamba nyie mngepita mpaka fainali, na ingawaje CAF na FIFA kwa ujumla hawajaiona Yanga? Kwa mujibu wa Simba nilivyozungumza nao, wanasema sisi tumeonekana bora zaidi ya Yanga na ndio maana tumeshiriki hii ligi. Nyinyi mnaona kitu gani ambacho nyinyi kwenu hakijaonekana kwa Simba kimeonekana?
Yaani hivi, kwani nikuulize swali moja. Haya mashindano haya yanahusikana nini?
Hii kwanza ni ligi mpya, hii ni ligi mpya.
Ligi mpya eh?
Ndio.
Usimba mwaka ngapi wanafanya mashindano?
Tofauti. Mashindano haya sasa hivi ni mwaka wa kwanza.
Mwaka wa kwanza eh? Kwa sasa ni mwaka wa kwanza. Ni mwaka wa kwanza na ligi ndo kwanza tena mpya. Ushanaelewa?
Mbichi kabisa.
Mbichi kabisa. Kwa hiyo na imani hapa Simba hapa ndio imeisha. Ila sisi mwakani tutaonyesha faida kwamba kwa nini Simba walitangulia na wakafeli. Kwa nini sisi Yanga tukatuonyesha utofauti. Sisi tu wachezaji wazuri. Simaanishi kwamba Simba wachezaji wabaya, hapana. Ila sisi tumewazidi level wale.
Ya uchezaji. Sio nifahamu? Yaani kuanzia golikipa, mabeki mpaka mbele. Shanifahamu vizuri. Kwa sababu ukija kumchukua Kwasi pale, sasa mabeki wote wa Simba wakiungana hakuna hata mmoja anempata yule bwana.
Kabisa. We.
Sio unaelewa vizuri? Ukija pale kuna mtu mmoja huyo SSG jina si nimemsahau si ni vipi, kuna mtu mmoja hivi anachomekea chomekea hivi. Huyo bwana utakumwona mtamu asicheze namba yake. Mwambie zulula tu uwanjani, afuone balaa lake.
Usimpangie namba maalum.
Yaani usimpangie namba maalum. Yupo kule, yupo kule, yupo kule. Yule bwana hata akisimama kipa ana perform vizuri. Alafu kuna mtu mmoja huyo ambaye mpaka kocha Azam alishindwa kumtaja. Oya mkabeni yule. Yule mwenye hii.
Anaonyesha tu hii
Yule yani mpaka jina limekuwa kigugumizi. Sio mfahamu? Alafu kuna mtu mmoja Bisho wa Mabisho. Romalisa huyo achana naye. Yaani yupo kama breakdown tu huyo.
Noma kabisa.
Hatari sana huyo binadamu. Kwa sisi tunaomba tu wenzetu kwa watu waliofikia pale ndo sehemu yao. Hawajawahi kuingia nusu, hawajawahi kuingia finali. Miaka yao yote itakuwa hivyo. Wabadilike. Chanifahamu?
Sawa, wabadilike. Huo ni ushauri ambao umetoa kwamba wabadilike. Wewe kwa upande wako unahisi, kwa sababu wewe ni mshabiki wa Yanga, Yanga ya Mayele ilikuwa tamu sana. Yanga hii unaipa utamu wa aina gani? Kwa sababu wengi wanasema timu ya Yanga Young Africa kwa sasa hivi inatugea furaha, lakini bado haijapata namba 9 kama Mayele. Tunamtaka mtu kama Mayele. Unaona, wengine wanasema hii sasa ndo Yanga tunayoitaka sisi, mtu yote anashinda. Wewe uko upande gani hapa?
Yaani naweza kusema hivi, Yanga Mayele ilikuwa ni nzuri, lakini ya sasa hivi ni nzuri zaidi kwa sababu Mayele kipindi kile, yani kuna vitu ambavyo kocha alikuwa kamjengea. Hata mtu kwa katika penalty area usifunge umpe Mayele. Sio nifahamu, kocha alimuundia hicho kitu.
Okay.
Lakini kocha kaja kuona hata kwa nini wote hawa ni timu hii na wote wanapenda nini? Matokeo, au sio? Kwa mimi sina mtu mmoja wa kufunga sababu wote wamesajiliwa kwa ajili ya kufanya kazi na kutupa furaha sisi na kuzidi kuwa kileleni. Ushanifahamu? Na ndio maana sisi yote anafunga. Yaani kocha kaja na mbinu tofauti. Ile ya Mayele ilikuwa nzuri na lakini hii ya sasa hivi ni nzuri afu ni bora kuliko ya Mayele. Kwa sababu Aziz Ki mpaka sasa hivi game sijui ya ngapi? Ana goli 6. Akati mpaka ligi inaisha msimu uliopita alikuwa na goli 6 sijui kama sikosei vizuri. Lakini kwa sababu ndo kwanza game mbichi ana goli 6. Ushafahamu? Na sasa hivi Mayele nani Aziz Ki anafunga, Mudathiri anashinda, ushafahamu eh? Nani mpaka mabeki wanafunga. Yaani sisi tunataka burudani, tunataka sisi ushindi wa aina yote ile. Hatumtegemei mtu huyu mmoja, wote wametumwa pale kufanya kazi. Na wenzetu majirani makarobo hawa wanasema kwamba tutaona safari hii hawana beki wani, hawana mabeki sijui hawana forward. Sawa, sasa tuna maforward hatuna mabeki. Yaani magoli wanatufungia wao.
Simba Sports Club wanasema au kuna kitu ulikuwa unataka kuendelea, hebu endelea hapo.
Unaona bwana, kwa sisi kama sisi hatuna wasiwasi kabisa na timu yetu. Ushanifahamu? Mimi naweza nikalafu nikienda uwanjani na relax. Mimi nimenenepa eti.
Kabisa.
Yaani toka msimu mwaka jana mwaka huu, yaani nanenepa kiukweli, sina stress.
Hauna stress Kwa mfano pale kuna jezi ya Yanga hapa kuna kama milioni 300 hivi.
kabisa.
Wewe unakimbilia upande gani? Maana tunaona tunajua wanawake bwana tunawaelewa masuala ya maokoto. Wewe upande wako Yanga kindaki ndaki sawa, lakini sasa kuna maisha mengine baada ya Yanga. Kuna 300 pale, alafu kuna jezi ya Yanga. Hiyo 300 imeambatana na bendera ya Simba pale. Wewe unakwenda wapi?
Blaza, kitu kimoja ndugu mwandishi wa habari ni hivi, mimi unavyoniona familia yangu Simba. Familia yangu kwanza marehemu mama yangu, marehemu baba yangu, dada zangu, kaka zangu, wote ni Simba.
Unatafuta radhi sasa.
Ushanifahamu, wote ni Simba. Mimi ndo mziwanda, yani wa mwisho kuzaliwa. Afu ni Young African. Ya mimi kuhusu
Wewe hauna timu, hauna upande wa kulisi kwa sababu kuna watu wengine wanalisi ushabiki.
Mimi silisishwi. Na ndio maana mimi kwa hizo milioni kama milioni 800 kwenye Simba, Yanga kwa kokoto. Mimi sasa nitafuta kokoto. Hiyo maokoto ya Bilinenga mimi hapana.
Kabisa.
Yaani mimi Yanga kwa hela na Yanga, mimi hela bora niwe maskini.
Hata ifungwe 10.
Nakwambia hata ifungwe magoli 110. Mimi Yanga damu.
Kabisa.
Kabisa.